Hali physically wako vizuri, kichwani wako vizuri, wanajua umuhimu wa mechi. Tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye one of the most physical team iko kwenye ligi, lakini tunaamini kama tumejiandaa vizuri kimbinu, kisaikolojia, kutafuta performance nzuri kesho na kutafuta pointi tatu. Historia ya hizi mechi kati ya hizi timu mbili ilikuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi ngumu kila siku. Ni timu iko physical, timu yenye inapenda baro, timu yenye inapenda contact, timu yenye inapenda maduel, lakini tunaamini kama katika mzunguko wa kwanza tulipata ushindi kule kwenye uwanja wao, lakini kuna vitu vingi vimegeuka katika hiyo mechi mpaka leo. Mwalimu amegeuka, wachezaji, maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Sasa ndio maana tunaamini kama mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini tunajua pia kama utakuwa mgumu juu na eo wanatoka kupata matokeo mazuri katika mechi ya KMC, yenyewe imewapa confidence, na kesho tunaingia na tahadhari kubwa sana juu tunajua kama tunaenda kucheza na timu ngumu na timu yenyewe tunaamini kama ina ubora kiasi na mwalimu ana experience ya hii ligi, lakini tunaamini tuko kwenye uwanja wetu na tutautumia vizuri. Wachezaji wenye tunajua already kama watakosekana ni Dennis Kane na Abutwalib Mshery, wako kwenye matibabu ya muda mrefu. Wengine leo mazoezi ya mwisho, tutaangalia hali yao. Kuna wenye tuna adapt, kuna wenye tuko sure kama watatumika, kama Khalid Aucho naweza kukuhakikishia kama atatumika yeye.
Naam, huyo ni kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze. Kwa upande wa kocha msaidizi wa Namungo Shadrack Nsajigwa amesema wanaifahamu Yanga na kesho wanaamini wataamka vizuri kwa ajili ya kushinda mchezo huo.
Tuko tayari kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Yanga kuendeleza mapambano yetu ya ligi. Kimsingi mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia Yanga trend yao matokeo yamekuwa nzuri, hata sisi kwa kipindi cha karibuni tumekuwa na matokeo mazuri na tulikuwa tukicheza mpira mzuri. Kwa sisi kiufundi tumekuja kwa tunajiamini kama tutacheza vizuri, lakini tutawaheshimu Yanga sababu ni timu ambayo inaongoza ligi na wamekuwa wakicheza vizuri. Kwa tunajua jinsi ya kujizuia, jinsi ya kushambulia, tumejiandaa kwa hilo. Kwa tunajiamini kama tunaweza tukapata chochote kwa mechi ya kesho. Muda mwingine historia unakuwa kwenye mchezo wa mpira huwa haikai sana, kwa sababu mechi ni dakika 90 na ni mechi moja, na mipango ya mechi zilizopita na mpango ambao labda tutakuja nao kesho ni tofauti na mechi zilizopita. Okay, inaweza kuwa tumetolewa kwenye FA juzi, inaweza kuwa sio, lakini ni ligi, tunang'ang'ania zaidi kutoka ile nafasi ambayo tupo, tujaribu kuongeza point tuende juu. Kwa hiyo nafikiri kimsingi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Niseme historia muda mwingine huwa haifanyi kwenye mchezo. Kwa hiyo we are ready kwa ajili ya mechi ya kesho. Tunaamini tumeandaa vizuri timu yetu kwa ajili ya kushindana. Kwa sasa hivi tuna wachezaji wetu karibia wote ambao tulikuwa tunahitaji. Hakuna majeraha makubwa, kwa hiyo tuna imani kesho labda kwa tuangalie jioni ya leo kama kuta mazoezi ya mwisho, labda kama kutatokea chochote tunaweza tukatoa taarifa, lakini hadi kufikia sasa wachezaji wote ambao tuko nao wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Naam, na kule Dodoma uwanja wa Jamhuri kesho ni Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC. Je, inaweza